Shindaje mke wangu? Nakusalimia mke wangu.
Mume wangu, ni mara ngapi nimekuambia kuhusu shida yangu? Hivi unadhani kama mimi nitakaa na raha? Ni wiki ya tatu sasa nimekuomba hela ya sare, lakini umekaa tu kimya kabisa na huongee chochote. Hivi si unajua fika wiki ijayo ni sherehe kwa jirani yetu, na unajua fika alihudhuria kwenye sherehe yetu. Unataka watu wanieleweje mimi hapa mtaani? Au unataka hiyo hela mimi niende kamuombe nani kama sio mume wangu? Tafadhali naomba nisikilize basi na mimi kidogo.
Kiukweli mke wangu, hali ya kipato changu kwa sasa kimepungua sana. Hivyo naomba univumilie siku mbili tatu nne hivi nitakukamilishia. Na sio kwamba mimi sikumbuki. Nakumbuka sana. Ila kipato changu ninachokipata kwa sasa kinakidhi mahitaji madogo madogo tu hapa nyumbani. Hivyo kuhusu hilo swala la sare, mimi nitakukamilishia, usijali mke wangu. Na vile vile nilikuwa nakuomba radhi kuhusu lile jambo lilotokea asubuhi. Mimi naomba liishe, unisamehe sana, kwa sababu nahitaji amani katika familia yangu.
Nyo, mwanaume usiokosa sababu. Hivi ni lini wewe utakuwa na pesa? Maana umetoka hapa asubuhi, oh, sio nimeibiwa pesa, sio nimeibiwa nini. Sasa hivi unakuja na sababu. Hivi wewe kama huko unakofanya kazi huna pesa na hupati pesa, kwa nini usiniruhusu mimi niende kafanye kazi ili niweze kuletea pesa nikulishe wewe ule hapa ndani? Yaani katika hasara nilizopata kwenye maisha yangu ni kukupata wewe mwanaume. Yaani wakati wenzangu wanapata mwanaume, wanachagua mwanaume wanapata dume. Mimi nichagua mwanaume nikapata garasa. Tena garasa haswa, joka la kidisa.
Hivi kwa nini kukufuta machozi atakufanya ulie muda mwengine? Oh.
Usinyanyue mdomo wako. Wewe ni mwanaume kwenye hii nyumba kweli? Mwanaume usioweza kutimiza majukumu yako. Una faida gani kuwa hapa ndani? Ni lini nimekuomba pesa ukanipa wewe? Lakini mzazi wako akipiga simu, sio mama yako anaumwa, unatoa pesa. Mbona unapata hela haraka haraka? Kwa nini mimi nikikuomba upate pesa? Nimechoka mume wangu. Na kama huwezi, nitatoka mwenyewe kwenda kutafuta kazi.
Mimi sijafundishwa hivyo. Mimi sijafundishwa mtoto wa kike ama mke wangu afanye kazi. Mwanamke ni chombo tu cha kutulia nyumbani kiniburudishe. Hivyo wewe kufanya kazi haiwezekani. Na utambue kitu kimoja, hebu tumia akili katika mambo yako unayoongea. Huwezi ukafananisha kuugua kwa mama yangu na wewe kuto kupata sare. Vitu viwili tofauti kabisa. Hebu tumia akili katika mambo yako unayosema.
Koma. Umeshindwa kutimiza majukumu yako kama mwanaume. Nitakuheshimu vipi? Ni mara ngapi humu ndani tunalala njaa? Matumizi madogo madogo na kushinda. Una wanaume gani wewe ili nikuheshimu? Mwanaume anayeheshimika ni yule anayeweza kuitunza nyumba yake, lakini sio wewe, mpuzi mkubwa wewe.
Mke wangu, mbona zamani haikuwa hivi? Kukosa kuna Mungu na kupata kuna Mungu. Mungu ndo anasababisha mambo hayo yote. Kwa hiyo wewe kinachotakiwa mwanamke jasiri ni kumvumilia mume wake katika kupata na kukosa. Mbona unakuwa sio muelewa? Mbona unakuwa mtata mke wangu? Eh? Mimi naona wewe umezaliwa katika kashfa na dharau kwangu mimi. Sasa unavyotaka kunielewa, wewe nielewe.
Umevimbiana kama joka la kidisi.
Wewe mwanamke gani ulivyokaa vuvuzela? Haya, shika spika watangazie wewe majirani wote ili wakusifie.
Kwenda mwana kwenda wewe. Ati mwanaume. Hivi katika wanaume watoke na wote mwanaume? Una wanaume gani? Mwanaume anajua kuvaa suruali ukatoka hujui mke wako kashindaje, kala nini, kafanya nini? Sare inakushinda, utaweza nini wewe?
Unaweza ukawa tajiri na bado ukatendwa. Unaweza ukawa masikini na bado ukapendwa. Kwani mapenzi ni nini? Oh yeah. Kwani mapenzi ni nini? Yeah, yeah. Oh, kwani mapenzi ni nini? Oh, oh, oh.
Asante kipenzi changu.
Bye. Acha mimi nikawasikilize huko. Na kuahidi sitachelewa kurudi.
Nakuamini.
Bye.
Masikini moyo ila moyo wangu umetokwa majonzi, Mwenzako sili sili silali, muda wote natokwa machozi.
Take care.
Hivi kwa nini haya mapenzi, unayempenda anapenda mwingine? Oh, mwenzenu siyawezi, siyawezi. Hivi kwa nini kukufuta machozi?
Salha, usilie mdogo wangu, ila kiukweli alokufanyia haikuwa haki kabisa, ila sasa hatuna cha kufanya, yeye ndo kaamua afanye hivyo. Nashukuru tu ulipata uamuzi wa kurudi nyumbani, maana huenda angefika hatua mbaya zaidi, hata angeweza kukudhuru. Sawa, amekuletea mwanamke ni sawa, lakini je, angesema siku akuchome kisu, si tungekuwa wapi saizi? Ni bora umerudi nyumbani mdogo wangu, sisi tupo na tunakupenda sana.
Yaani kiukweli wanangu, mimi nimeingiwa na nyongo sana. Yaani sipendi hata kumuona huyo mume wake akija hapa nyumbani, ila nitafanyaje? Kwa vile ni ndoa na ninahitaji maelezo ya upande wa pili niyasikie vizuri, na kama yatakuwa hayo hayo, basi kama swala ni mtoto, huyo mtoto abaki huko huko shule na huyu mwanangu atabaki hapa hapa, tuendelee tu na mambo yetu, ili mradi maisha yaendelee. Lakini kwa mumewe tena hapana.
Usijali mdogo wangu, sisi tupo bega kwa bega na wewe, na yaani tutafanya chochote ili usiweze kudhurika kwa lolote.
Mimi niseme asanteni sana, kwani tu kuongea na nyinyi nimepata amani ya moyo kidogo.
Haya sasa, amka unisindikize unyooshe hiyo miguu yako.
What is love? Unaweza ukawa tajiri na bado ukatendwa. Unaweza ukawa masikini na bado ukapendwa. Kwani mapenzi ni nini? Oh yeah. Kwani mapenzi ni nini? Yeah, yeah. Ah, kwani mapenzi ni nini? Oh, oh, oh. What is love? What is love? What is love? What is love? What is love?
Samahani sana dadangu, na mazungumzo na wewe. Najua itakuwa kama nakuingilia hivi, lakini nadhani na kila sababu za kukushauri kama dada yangu. Dada, kiukweli unachomfanyia shemeji sidhani kama ni kitu kizuri. Unajua fika shemeji anapambana na anapambana kwa tabu sana kuhakikisha humu ndani tunakula. Hem, tujaribu kushukuru kwa hicho kidogo ambacho anakileta. Mimi sidhani kama kuna sababu ya yeye kupigishana naye kelele kiasi hicho. Tena hujali hata mbele yetu. Sidhani kama uko sahihi dada yangu.
Wewe Machibi, wewe tena naomba ukome na ufunge huo mdomo wako. Hivi unajikuta nani haswa? Yaani kuota hivyo vindevu viwili hapo chini ya kidevu, umeshaona kwamba umekuwa mshauri humu ndani? Yaani umekuwa mtu mzima, unaweza kukaa chini na kunishauri tena kuhusiana na familia yangu. Kwa hiyo unaona haya yote ninayofanya nafanya kwa ajili yangu eh? Machibi, We bado ni mtoto mdogo na haujakuwa na hujui chochote. Naomba usinivuruge. Laiti ungejua mambo unayoyapitia, usingekaa chini na kuniuliza upuuzi wako. Pumbavu wewe.
Sawa dada yangu, natambua kwamba ni kila kitu humu ndani, lakini hata mimi napaswa kushauri kama mdogo wako. Hata mkubwa anaweza kushauriwa na mdogo. Kitu ambacho hakisikilizwi kwa mdogo na hakipewi thamani ni kuomba pipi tu kwa wakati wa shida. Sasa dada yangu, hem punguza juu ya hilo swala. Haupaswi kumpokea kama mtoto mdogo. Ipo siku utatambua ni kitu gani naongea au ni kitu gani nazungumzia. Na kushauri kama dada yangu, punguza hasira.
Naomba usinivuruge. Naomba usinichanganye kabisa akili yangu. Yaani napambana, nahangaika usiku na mchana hadi nakonda kwa ajili yenu, afu unakaa unaniambia mambo ya mazingatio. Mazingatio ya nyoko. Pumbavu wewe. Na tena siku nyingine usinyenyue mdomo wako kunishauri kitu chochote. Hujakomaa wewe. Maziwa yenyewe bado yako shingoni afu unakaa kunishauri. Utanishauri nini wewe? Kwenda mwana kwenda wewe. Tena toka mbele ya macho yangu. Mwangalie. Unakaa unakula unashiba unakaa hivi wewe unajitambua kweli? Unajua namna ninavyohangaika? Shemeji. Katika shemeji na huyo utasema unapata shemeji, pumbavu wewe.
Masikini moyo umezira, moyo wangu umetokwa majonzi, mwenzako sili sili silali, muda wote natokwa machozi. Hivi kwa nini haya mapenzi, unayempenda anapenda mwingine?
Sozi, naelewa kila kitu kinachoendelea nyumbani kwenu, lakini mimi naomba nikuombe kitu kimoja. Endapo kama familia yako ikigundua hiki kitu, kwangu italeta picha mbaya sana. Yaani familia itanihisi mimi ni mtu ajabu kiasi gani. Hivyo basi, nilikuwa na ombi moja kwako. Mimi kwangu nimekaa, nimetafakari kwa kina sana, nikahisi hiki kitu tukikifanya kitakuwa na manufaa kwangu, lakini pia kwako. Tafadhali naomba usilipinge hili. Wazo lenyewe ilikuwa ni kwamba nilikuwa naomba mimba umpe Zumba.
Oh, mapenzi yanaumiza kino.
Na hii yote kwa sababu ya kulinda heshima yangu. Unajua nini Sozi? Familia yako inaniheshimu sana. Ila nikuahidi tu sitakuwa mbali na mwanangu.
Hivi Kido, umeshawahi kuwaza kuhusu mimi? Eh? Au unajifikiria wewe tu? Unawezaje kusema nimpe Zumba angali hii si mimba yake? Ina maana unataka kumkataa mwanao, si ndio? Kido, mimi siwezi kufanya hivyo. Siwezi. Bora niseme hivi sasa yakaishia hapa kuliko nije kusema baadaye mambo yakawa makubwa. Sitaweza.
Nikwambie kitu, akili yako bado haijapevuka. Yaani wewe uangalie mambo ya mbele, unaangalia tu mambo yaliokuwa hapo. Nimekwambia sio kwamba namkataa huyo mtoto, lakini nataka kulinda heshima yangu. Sozi, mimi sio mwanaume mpumbavu kama unavyofikiria, lakini pia naipenda sana ndoa yangu, nampenda sana dada yako. Samahani kama nitakuwa nakukosea. Nimefanya hivi kabla maji hayajamwagika, kwa sababu ikitokea maji yakamwagika kwa uzembe kutingisha glasi, unajua madhara yake, glasi nayo itavunjika, tutakuwa tumekosa vyote. Kuwa makini.
Kila siku mimi tu wa kulia, nimemisi kucheka, kukaa roho juu, Vumilia omai, nimechoka, masikini moyo umezira, moyo wangu umetokwa majonzi, mwenzako sili sili silali, muda wote natokwa machozi. Hivi kwa nini haya mapenzi, unayempenda anapenda mwingine? Oh, mwenzenu siyawezi, siyawezi. Hivi kwa nini kukufuta machozi atakufanya ulie muda mwingine?
Kiukweli najuta sana kwa hichi nilichokifanya. Nyumba yangu imekuwa ya moto. Wiki kadhaa mume wangu alikuwa hayuko sawa kabisa, na nilipojaribu kumuuliza hakuniambia chochote kwa sababu alikuwa hana hata muda na mimi, ila nilijaribu kumfosi. Hivi punde ameniambia ukweli wote. Ameniambia shida ni mtoto, anahitaji mtoto ndani ya nyumba. Dada, nitafanya nini mimi? Naona kabisa ndoa yangu inaenda kuvunjika. Nitafanya nini mimi? Ni bora ningeipata lawama kuliko nimeisubiri fedheha.
Oh, mapenzi yanaumiza kinoma. Ah, siyawezi, siyawezi. Maumivu ya mapenzi, oh, siyawezi. Oh, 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 siyawezi.
Hello?
Zumba, unajua niliumia sana kwa kitendo ambacho umenifanyia. Kiukweli moyo wangu haukuweza kustahimili maumivu ambayo nilikuwa nikiyapitia, lakini nadhani Mungu hakutaka mimi na wewe tuachane, akaamua kutupa alama ya upendo wetu. Zumba, kiukweli kuna kitu nataka nikwambie, lakini nataka nikwambie nikiwa nakuangalia, ila naogopa. Kifupi Zumba, kifupi mimi ni mjamzito na nimeligundua hili hivi karibuni. Zumba, sitaki kumlea mwanangu bila baba.
Sozi. Yaani katika siku ambazo nimepata furaha ambayo isiyokuwa na kikomo, basi ni leo. Unajua Sozi, mimi nakupenda sana na wewe unalijua hilo. Mimi naomba basi unisamehe kwa kile ambacho kimetokea. Haikuwa dhamira yangu, haikuwa kusudio langu mimi kufanya vile, lakini imekuwa kama ajali tu Sozi. Ndio maana nilikuwa nakuomba samahani kila wakati, lakini hukutaka kunielewa. Mimi nikuahidi tu kitu kimoja Sozi, yaani sitorudia tena kufanya hiko kitu, na laiti kama nikirudia basi nilaaniwe mpaka mwisho wa hii dunia. Sozi, nakuhitaji bado na nimefurahi sana Nipate wasaha wa kushika sehemu alikopo mwanangu. Eh?
Hata mimi nimekumisi pia.
Usilie kipenzi, hebu futa machozi.
Nilikuwa naogopa huenda ukakataa, lakini acha niangalie ratiba, alafu nitakujuza tutaonana.
Karibu katika himaya yangu, maana wewe ndo malkia wangu, hakuna mwingine Sozi. Nakupenda sana.
Sawa, nakupenda pia. Bye. Mungu, unaona haya ninayoyapitia. Nafanya hivi ni kwa sababu sina jinsi. Mungu wangu, naomba unisaidie kwa hili, naomba uniongoze kwenye hili, na naomba pia unisamehe.
Kila siku mimi tu wa kulia, nimemisi kucheka, kukaa roho juu, kuvumilia, omai nimechoka. Masikini moyo umezira, moyo wangu umetokwa majonzi, mwenzako sili sili silali, muda wote natokwa machozi. Hivi kwa nini haya mapenzi, unayempenda anapenda mwingine? Oh,
Sozi mdogo wangu, tumetoka nyumbani ukaniambia dada tutoke kwa sababu nimekuwa mnyonge, lakini nashangaa tumefika hapa wewe ndo unaongoza kwa unyonge. Kwani kuna shida gani? Au kwa sababu ya yale yale? Lakini yale mbona tulishayaongea na yameisha eh? Kama kuna tatizo lolote naomba uniambie, usinifiche. Mimi ni dada yako, unapaswa kuniambia kila kitu.
Dada, unajua yale ambayo nimekusimulia sio kwamba niliyamaliza. Kiukweli Zumba amenisaliti, lakini acha tu nikwambie ukweli, hii mimba sio ya mpenzi wangu Zumba,
Ehe, kumbe ni ya nani?
ni ya shemeji
masikini moyo umezira, moyo wangu umetokwa majonzi, mwenzako sili sili silali.
Shemeji?
Kido.
Hivi kwa nini haya mapenzi, unayempenda anapenda mwingine? Oh, mwenzenu siyawezi, siyawezi.